Ni kina nani hawa ambao wanaitwa ahlul kitab? Ahlul kitab ni jina, lakini hili jina je, ni watu gani wanaingia kwenye jina hili? Ni hawa ambao wapo sasa hivi au wale ambao walikuwa kabla ya majii Islam? Hili ni swali ambalo watu wengi tumekuwa tukijiuliza, lakini muhadhara wetu huu utakuwa na maswali au umeangalia yale maswali ambayo ni muhimu kidogo. Swali la kwanza ni hili ambayo ndiyo unwani hasa, akina nani hawa ahlul kitab? Tukianza na swali la kwanza, manhum ahlul kitab, ni kina nani hawa ahlul kitab? Hili swali wameuliza watu waliopita. Nikisema watu waliopita, bi maana watu wengi wamejaribu kuuliza mashehe kwa nyakati tofauti tofauti, na alhamdulillah maswali haya yamejibiwa kwa mujibu wa Qur'an na Sunna. Kwa hivyo sisi ni wenye kunakili, hakuna kipi ambacho utakipata Muislamu wa sasa hivi kwenye dini, bali sisi tunanakili yale ambayo yamesemwa na Allah, tunanakili yale ambayo yamesemwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kwa nini? Juu ya ufahamu wa wema waliopita. Hii ndiyo madhehebu yetu Ahlus Sunna wal Jamaa. Hauwezi ukaleta kitu kipya kwenye dini. Kwa hivyo nitakayozungumza si maneno yangu kama mimi, la, bali ni maneno ya Allah tabaraka wa taala, ni maneno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni maneno ya wanachuoni wetu ambao Allah tabaraka wa taala amewajalia kwamba wao ni arrasikhuna fil ilm, wameingia ndani kuisoma dini ya Allah tabaraka wa taala. Lakini mulahadha kama tambii, tuelewe kwanza maudhui hii ni maudhui tata. Elewa hivyo kwamba maudhui hii siku zote ni maudhui tata. Inakuwaje tata maudhui hii? Inakuwa tata kwa baadhi ya Waislamu ambao wana kwa makusudi hawataki kuachia ufahamu wao na akili yao na moyo wao uelewe na ukinai. Kila mmoja akipelekwa hii, yeye anatafuta pa kuzungukia. Akiambiwa Allah amesema hivi, lakini aya hii tunaifahamu kwa mujibu wa 1 2 3, sema sikubali maana kafiri kabisa, kafiri. Sasa inakuwa ni tata kwa sababu sisi tunakuwa tunajibana kufahamu. Lakini Muislamu, hebu jiachie au achie ufahamu wako, alafu tuanze na aya ya Allah, tuanze na hadithi ya Bwana Mtume, alafu tuanze na kauli za wanachuoni wetu. Kwanza kabisa, ahlul kitab huwa ismun, elewa, ahlul kitab, watu wa kitabu, huwa ismun yutlaqu fil islam ala alyahudi wan nasara, ni jina ambalo kwenye Uislamu linavyofahamika jina hili, ukimwambia huyu ni ahlul kitab, Waislamu wanafahamu kwamba ahlul kitab ni alyahud wan nasara, ni Mayahudi na Manasara. Hawa Mayahudi na Manasara ni kina nani? Alyahudi, ukiangalia Mayahudi ni dini na ni mila. Dini hii ilikuwa ni dini ambayo ni sahihi, ndio maana Mayahudi wametumiwa mitume wengi kuliko makabila mengine. Mu'dhamul anbiya si Waarabu bali Mayahudi, akina Nabiullah Musa, wote hawa. Na hawa Mayahudi waliletewa kitabu ambacho ni cha Allah tabaraka wa taala, kutubul arba, ambavyo ni Muislamu lazima aviamini. Mayahudi waliletewa kitabu gani Waislamu? Juu ya Nabiullah Musa, sivyo? Kwa hivyo tunapata kutambua kwamba kumbe dini yao ilikuwa ni sahihi. Hao ni Mayahudi. Lakini Mayahudi hawa ni kizazi, watu wanazaliana na ni mirathi, watu wanarithi. Lakini je, mirathi hii ni sawa ya wale babu zao au wamebadilisha? Hunaka inhirafat. Kwa hawa sasa hivi Mayahudi kuna tofauti, kuna baadhi ya vitu wamevigeuza geuza, kuna vitu baadhi wamevigeuza geuza kutoka kwenye asili kuja kwenye matamanio ya nafsi zao. Hawa ndo Mayahudi. Lakini nakuuliza swali fupi, Muislamu, hal yalidu thuban illa thuban? Hivi nyoka anaweza kazaa asiyekuwa nyoka? Ha? An-Nasara Hawa manasara ni dini ambayo ilikuwa ni sahihi, dini ambayo Allah alikuwa akiiridhia dini hiyo, na Allah tabaraka wa taala akawatumia mtume ambaye ni Nabiyullahi Isa alayhi salam, na kitabu chao Al-Injili. Mashaallah, kitabu chao Al-Injili. Kwa hivyo hawa ndio ahlul kitab, lakini walibadilisha na kubadilisha huku si kana kwamba wamebadilisha sasa hivi.